Tunaenda kuanzia hapa kwa ubibie. Basi alikuwa anapigwa kwenye makalio, lakini alikasirika kwa sababu basi alikuwa anachukuliwa poa na huyo jamaa ambaye basi alikuwa ananunua chakula kwenye mgahawa mahali ambapo basi walikuwa wanafanyia kazi. Basi ni mabibi wawili ambao basi wanapendana, basi ni mabibi ambao ni marafiki lakini ambao wameshibana, basi na huwa wanachukuliana kama mandugu wa damu. Basi ni mabibi, mmoja anaenda kwa jina la Jacinta, mwingine anaenda kwa jina la Esther. Basi ni mabibi ambao basi walikuwa wanapendana, lakini mara ghafla kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Deli, basi walijikuta kwamba wote basi wameingia kwenye mahusiano na huyo jamaa, basi na wote wakaanza kujikuta kwamba wanampenda. Basi na baadaye bibi Jacinta akaanza kumfahamisha bibie kwamba anataka kuwa na huyo jamaa kwenye mahusiano. Basi niweze kusubscribe na kuungana na sisi hadi mwisho. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, basi usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Congo. Big up sana. Basi niweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza basi kupata movie zetu punde ambapo basi tunapoachilia. Big up sana kwa your love ambao mnaendelea kutushow. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa kwenye mgahawa. Basi kuna jamaa ambaye basi alikuwa amekuja kukula chakula kwenye mgahawa mahali ambapo Jacinta basi alikuwa anafanya kazi pamoja na bibie Esther, lakini jamaa alikuwa anapiga makelele kwa sababu basi chakula kimechelewa kuletwa, lakini na baada ya kuletwa basi huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye basi alikuwa na vurugu, basi na alikuwa anadai kwamba basi hawa mabibi basi wameweza kupiga ama kuandaa chakula ambacho si kitamu, lakini na wanakuja kuserve wa clients bila kuhofia kitu chochote. Lakini bibi Esther alikuwa anashangaa kwa sababu yeye vile ambavyo anajua chakula kiko sawa, lakini jamaa alikuwa anadai kwamba kwanza mmechelewa kuleta chakula, alafu pili chakula si kitamu. Lakini bibi Jacinta baada ya kuonja akaona kwamba chakula ni kitamu, lakini basi huyo abiria alikuwa tu analeta vitu zake, basi na akampa pia bibi Esther. Basi na hapo hapo madam mwenye hotel basi pia alikuwa anaingia, basi na kuingia kwenye huo mgao, basi akaanza kuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi huyo mtu ambaye alikuwa amekuja kukula basi akaanza kudai kwamba basi hao bibi ameandaa chakula ambacho basi hakina ladha yoyote. Lakini Mama God ambaye ndo mdozi wa bibi Esther pamoja na Jacinta basi ikabidi aweze kuwatimua na kumfahamisha huyo mtu ambaye alikuwa amekuja kula kwamba basi asijali na kwamba aweze kupata chakula kwa amani. Na kumbe ilikuwa ni marafiki basi na wanajuana, huo ulikuwa mpango ambao walisuka ili waweze kuwachemsha bibi Esther pamoja na Jacinta. Basi baadaye wakarudi na walikuwa wameshapika zao, basi walikuwa wanaendelea kupata msosi, lakini ni watu ambao basi wanapendana sana na huwa hawajali. Lakini baada ya Mama God kurudi, basi akaanza kuwauliza kwamba kwa nini wameweza kuandaa chakula chingi hivyo basi na wanakula peke yao bila kumsubiria. Lakini wao walikuwa hawajali kwa sababu ni watu ambao wako na vituko, basi na wao hawajali kitu ambacho basi Mama God anachoongea. Basi walikuwa wanaendelea kumringia kwamba basi chakula ni kitamu, ingawaje Mama God basi alikuwa havutiwi kwa na hizo vituko ambazo basi Jacinta na Esther ambazo basi walikuwa wanazileta. Basi ikabidi aweze kuwatimua na wakaenda upande wa nje. Basi na baada ya kufika upande wa nje, Mama God akaweza kufunga mlango na kuwafahamisha kwamba usiku wa leo itabidi waweze kulala hapo nje kwa sababu vitu ambazo wanazozifanya ama vituko ambavyo basi wanavyomletea hazimfurahishi. Basi baadaye Jacinta akaanza kudai kwamba wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unaleta hizo shida zote hadi umefanya tumeweza kufungiwa mlango na tunafahamishwa kwamba leo tutaweza kulala upande wa nje. Basi ikabidi waweze kulala hapo upande wa nje. Basi na waliweza kuchukua nguo za naiba wao, basi wakaweza kulalia. Baada ya kuamka, huyo naiba akakuja kuwaletea fujo kwa sababu basi hiyo walikuwa wametandika nguo zake chini, basi na wakaweza kulala, ingawa ni nguo ambazo zilikuwa ni safi. Basi na bibi Jacinta bado alikuwa anaendelea kuleta vituko kwa sababu wao wamezoea kuleta vituko hapa kwenye mjengo. Basi na Mama God akawafahamisha kwamba waweze kujiandaa na kumpata kwenye mgawa. Basi baadaye wakakuja kwenye mgawa kuendelea na kazi zao kama kawaida. Basi kuna huyu mtu ambaye basi alikuwa amekuja kukula, baadaye akamgonga bibi Esther kwenye makalio, lakini bibi hakupendezwa na hicho kitendo, basi kabidi aweze kumwekelea kibao. Basi na baada ya kumchapa huyo jamaa akaanza kudai kwamba kitu ambacho atakachomfanyia bibi mwenyewe atakuja kuamini. Lakini hapo hapo Jacinta akasikia pia ugomvi, kabidi aweze kukuja, na baada ya kumfahamisha kwamba basi huyu customer aliweza kumgonga kwenye makalio, basi pia akavalia huo ugomvi. Mama God pia kupendezwa, basi kabidi aweze kumvaa huyo jamaa ambaye basi alikuwa anampiga bibie Esther kwenye makalio. Lakini Hiyo tukio likapita. Basi na baadaye basi kuna huyu jamaa tena alikuwa amerudi siku ya leo, lakini alikuwa anadai kwamba hana pesa basi na hataweza kulipa. Baadaye bibie Jacinta ikabidi waweze kumvaa huyo jamaa na kuweza kumfahamisha kwamba itabidi aweze kulipa. Baadaye basi Mama God alikuwa amerudi siku ya leo, basi na alikuwa amerudi na kijana kidoshodosho, basi alikuwa anataka leo aweze kupelekewa moto. Basi kama kawaida bibie Jacinta pamoja na Esther basi wakaanza kumchongoa na kudai kwamba kumbe pia yeye anapenda vijana, kwamba anapenda pia vibetenzi. Basi bibie Jacinta pamoja na Esther walikuwa wanamchongoa Mama God basi na kudai kwamba huyo kijana walikuwa wanafikiria kwamba ni kijana ambaye basi amekuja kikazi, kumbe ni kijana ambaye basi anamuita Mama God baby. Basi wakaanza kumchongoa, basi na baadaye ikabidi aweze kuwatimua. Basi na baada ya kuwatimua bibie zao wakaenda zao kupika ugali kubwa kama kawaida yao. Basi Mama God akaanza pia kuwatetesha kwamba hapa nyumbani wao ni watu ambao huwa wana vizia tu ama kuangalia chakula, lakini hawaangalii kuhusu kitu kingine chochote. Basi nikaanza kuwafahamisha kwamba hataki wakuwe naandaa chakula kubwa hapa mjengoni kwake. Basi na akawatimua akaenda kuwafahamisha kwamba waende kukulia na huko nje kama wanaona kwamba hiyo ndio maisha ambayo watakayoishi. Basi pia wao na akili zao mbovu, basi wakaenda zao nje pamoja na ugali zao pamoja na mboga ili waendelee kukulia zao huko nje, kwa sababu ni watu ambao hawajali. Basi na baadaye hiyo siku ikaweza kupita na bibie ambaye na kwa jina la Jacinta siku ya leo alikuwa amemuona kijana handsome ambaye basi alikuwa amedai kwamba yeye ndiye mtu ambaye aliyenunua ili ghorofa ambapo bibie Jacinta basi walikuwa wanaishi pamoja na Esther na Mama God. Basi wakati alimuona alizubaa, kwa sababu bibie alijikuta kwamba ametokewa kuvutiwa na ujamaa, kwa sababu ni jamaa ambaye alikuwa basi ni handsome kinoma sana. Basi bibie Jacinta baada ya kumuona tu akaweza kuvutiwa na huyo jamaa. Basi na huyo jamaa anaenda kwa jina la Deli. Basi ni jamaa ambaye alikuwa ako na pesa zake, basi ameshajipata kimaisha. Basi baada ya bibie tu kumuona aliweza kuvutiwa na huyo jamaa sana. Basi na baada ya kumuona akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilichomleta. Basi akadai kwamba amekuja kupatana na Mama God. Basi akafikiria kwamba itakuwa pia ni mwanaume yake, lakini baada ya kwenda kwa Esther, basi alikuwa anamfahamisha tu Esther kwamba leo ameweza kupatana na kijana handsome sana. Baadaye akaenda kuongea na Mama God na kumfahamisha kwamba ameweza kununua ile eneo mahali ambapo wanaishi, basi yeye ndio mtu ambaye basi atakuwa ni mmiliki rasmi wa ile eneo. Basi na Mama God alikuwa anajitetea kwamba wao bado hawalikuwa hawajafahamishwa, basi na bado hawana mahali pa kwenda, basi itabidi waweze kuwavumilia hadi muda ambapo basi watakapojipanga ili waweze kutoka. Basi Dale pia ni mtu ambaye basi alikuwa hana noma, basi na alikuwa ni mtu roho safi tu, basi kabidi aweze kukubaliana na Mama God. Basi Jacinta alikuwa kila mara anamwangalia Dale basi na kudai kwamba huyu ndio mtu ambaye basi wanaendana, kwa sababu amejikuta kwamba amempenda, lakini Esther hakuvutiwa na hicho kitendo. Basi alianza kumletea na kumpeleka Dale juu sana na kudai kwamba basi wao hawawezi toka kwenye mjengo kwa sababu walikuwa hawajafahamishwa kitu chochote. Basi Esther akaenda kumsubiria Dale upande wa nje pamoja na Jacinta ili waweze kumfanyia vitukio kama kawaida yao. Basi walikuwa wanamtegea ili muda ambapo basi atakapotoka basi waweze kumpelekea vitukio. Basi na baada ya Dale kutoka, basi Jacinta alikuwa ameanza kumtegea na kumwekea mguu ili jamaa wetu basi aweze kuanguka, lakini basi alikuwa careful basi na hakuweza kufika chini, lakini alishangaa na tukio ambazo Bibi Esther basi alikuwa anamletea. Basi Bibi Esther ni mtu ambaye anapenda ugomvi. Basi kwa sababu Jacinta alikuwa ameshavutiwa na Dale, basi hakuna kitu ambacho alichokuwa anaongea zaidi ya kumfahamisha Esther kwamba aweze kutulia na asiweze kuleta vurugu yoyote kwa jamaa wetu Dale. Lakini basi Esther hakukuwa anaelewa kitu chochote. Basi aliweza kumtimua Dale na kumfahamisha kwamba hawataki kumuona hapa basi na hawawezi hama. Jacinta alikuwa anamuuliza Esther kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya, na baada ya kuingia upande wa ndani basi Mama God akaweza kuwafahamisha kila kitu vile ambavyo basi kilichoendelea, basi na kuwafahamisha kwamba huyo ndo mtu ambaye basi aliyenunua ili eneo, basi nitabidi waweze kujiandaa ama kujipanga ili muda ukifika basi waweze kutoka, kwa sababu hawawezi kaa hapo tena kwa muda mrefu sana, kwa sababu ile eneo tena si lao basi na limeshauzwa. Basi na Jacinta basi alikuwa anamfahamisha bibi Esther kwamba basi yeye ameshampenda Dale basi na anataka basi aweze kukua na yeye kwenye mahusiano, lakini Esther alikuwa anamfahamisha kwamba hamwezi kuwa na yeye kwenye mahusiano kwa sababu nyinyi ni watu wawili tofauti. Basi wewe ni mtu ambaye ako na pesa zake, lakini wewe ni maskini tu ambaye unaifanya kazi kwenye mgahawa. Basi nyinyi ni watu wawili ambao basi maisha yenu ni tofauti sana, basi na kukua kwenye mahusiano na wewe jamani, kitu ambacho basi hakiwezi iwezekana. Lakini Dale basi ni mtu ambaye alikuwa anakuja kufuatilia eneo lake kila mara na kuweza kujua vile ambavyo Basi eneo ambalo aliloliinua basi linaendelea. Na kumbe siku ya leo basi alikuwa ameenda kupata zake chakula kwenye mgahawa, na kumbe ile mgahawa ilikuwa mahali ambapo bibie Jacinta pamoja na Esther wanafanya kazi. Basi na baada ya kufika Jacinta yeye kila mara akimuona basi lazima azubae. Basi na baada ya kuzubaa jamaa wetu ikabidi aweze kumshtua. Basi Jacinta alikuwa anajingatangata tu mdomo kwa sababu ana kitu cha kuongea mbele yake. Basi na alikuwa anafikiria ni mahali gani ambapo alikuwa amepatana na huyu bidada. Basi bibi akaweza kumkumbusha. Basi na baada ya kumkumbusha akaweza kuweka oda. Basi na baada ya kuweka oda basi ikabidi aweze kuletewa chakula, lakini bibi Jacinta yeye kila mara alikuwa anamwangalia basi na kumfahamisha kwamba yeye ataweza kulipia chakula ambacho basi alichokikula. Lakini basi Mama God alikuwa anashangaa kwa sababu ndio mtu ambaye basi anawapangisha mahali ambapo waliko. Basi ikabidi waweze kumzingatia na kuweza kumpea na lipa namba ili aweze kulipa, kwa sababu bibi alikuwa anadai kwamba ataweza kulipia chakula, lakini alikuwa hana pesa yoyote ya kuweza kulipia chakula ambalo basi jamaa wetu Dale basi alikula. Basi Mama God pia alikuwa amemind sana Jacinta. Baada ya kulipa na kuondoka, basi Jacinta alikuwa amemind sana kwa sababu basi aliweza kukatishwa kwenye maongezi pamoja na Dale, basi na akaweza kuaibishwa kwamba hana pesa yoyote ya kuweza kulipia chakula ambacho basi alichokikula, lakini hakuacha kumfuatilia Dale. Basi alikuwa anatamani aweze kuenda pamoja na yeye, lakini Mama God alianza kumuuliza kwa nini alikuwa amedai kwamba ataweza kulipa chakula ambacho alichokikula ingawaje hana pesa yoyote ya kuweza kulipa. Basi ikabidi aweze kumuuliza Esther kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea na waende kuendelea na kazi, waache kuzubaa kwa sababu kuna watu wengi ambao basi wanatamani kuhudumiwa, na bibi Jacinta aache kuzubaa na huyo jamaa ambaye ni Dale. Basi akaenda kumfahamisha baadaye bibi Esther kwamba yeye anampenda sana huyo jamaa, basi na anataka aweze kuwa kwenye mahusiano, lakini Esther alikuwa anamfahamisha kila mara kwamba nyinyi ni watu wawili tofauti, basi na hamwezi kukua kwenye mahusiano na huyo jamaa kwa sababu huyo jamaa ni mtu ambaye ni tajiri, basi na ako na pesa zake, lakini wewe ni maskini tu ambaye unafanya kazi kwenye mgahawa, basi na hakuna hadhi yoyote ambayo uko nayo ya kukua kwenye mahusiano na huyo jamaa, basi itabidi uweze kutulia na kuendelea na maisha yetu ya kawaida kama vile ambavyo tunavyoishi, basi na Mungu atakuletea riziki yako. Lakini huku upande wa pili kwa Dale, yeye basi kila mara alikuwa anamkumbuka bibi Esther, basi na kuna uwezekano kwamba Dale pia ameanza kuvutiwa na bibi Esther. Basi baadaye alikuwa anakuja kuangalia mjengo vile ambavyo unavyoendelea, basi na kuangalia mahali ambapo basi wanaweza rekebisha, lakini Jacinta hakukuwa mbali kwa sababu kila mara basi yeye anatamani tu kumwangalia Dale, basi na akimwangalia Dale basi huwa anaishiwa pozi, hana kitu chochote cha kuongea kwa sababu yeye basi anamkubali sana Dale. Basi Dale yeye alikuja hapa ili kuweza kuangalia mjengo wake, lakini bibi Jacinta basi yeye aliendelea kuleta shobo kwake. Basi na baadaye ikabidi aweze zake kutambuka kwa sababu alikuwa ameshamaliza kitu ambacho kilichomleta. Basi na siku ya leo bibie yeye alikuwa anaendelea kujipodoa ili aweze kumvutia jamaa wetu Dale. Basi na wakati alifika kwenye mgahawa siku ya leo, yeye dhumuni lake lilikuwa kuongea na bibi Esther, lakini Jacinta yeye basi alikuwa ameshavutiwa na Dale sana, lakini Esther alikuwa hataki kuwa karibu na Dale kwa sababu anajua kwamba rafiki yake basi anavutiwa na yeye. Basi na siku ya leo alikuwa amevaa kingo kifupi, basi na alikuwa anajipitisha pitisha mbele ya Dale ili Dale aweze kumuona basi na aweze kumuongelesha, ikiwezekana basi waweze kuwa kwenye mahusiano. Lakini basi Dale yeye alikuwa hana mpango wowote na bibie Jacinta kwa sababu yeye basi roho yake iko kwa bibie Esther. Basi Esther alikuwa yeye ameshaenda ili aweze kumpea rafiki yake nafasi ya kuweza kujitetea, ingawaje basi Dale yeye alikuwa hataki kukua kwenye mahusiano na bibie Jacinta. Basi hadi yeye mwenyewe alikuwa anashangaa ni kitu gani ambacho kilichompata huyu bibie. Basi na usiku bibie Jacinta yeye alikuwa hapati usingizi, basi alikuwa anamfikiria tu jamaa wetu Dale, na kila mara basi ni kumuwaza na kumuongelea kwamba anataka kuwe na yeye, basi na anataka kuwe na Dale kwenye mahusiano. Lakini Esther kila mara ni kumfahamisha kwamba wewe ulale na uachane na huyo jamaa kwa sababu hata ufanye nini hamwezi kuwa kwenye mahusiano. Basi na siku ya leo tena Dale basi alikuwa amekuja ili kuweza kuwatembelea na ikiwezekana aweze kuongea na bibi Esther, lakini Esther alikuwa hataki kwa sababu anajua kwamba basi rafiki yake Jacinta basi ndio mtu ambaye basi amekuwa amempenda sana jamaa wetu Dale, basi na anajua kwamba akiweza kuwa naye kwenye mahusiano basi itabidi waweze kukorofishana pamoja na rafiki yake, na ni kitu ambacho hawezi kwa sababu wametoka sana mbali na bibie Jacinta. Basi na siku ya leo Jacinta alikuwa anampigia jamaa wetu Dale simu, lakini alikuwa hashiki simu. Basi na akaanza kumfahamisha bibi Esther kwamba hajui ni kwa nini basi Dale hashiki simu zake, basi itabidi waweze kufunga safari siku ya kesho ili waweze kumtembelea na waweze kujua kwamba ni shida gani ambayo inamsumbua, kwa sababu si kawaida yake kuweza kukosa kushika simu, kwa sababu kila mara akimpigia basi huwa Anashika. Basi na akaweza kufunga safari kama vile ambavyo basi Jacinta alivyokuwa amemwomba bibi Esther. Basi na Esther alikuwa anamfahamisha kwamba usisahau kwamba hatukuaga muda ambapo tulipotoka nyumbani, basi na kuna uwezekano kwamba Mama God basi anaweza kuwa ameanza kututafuta. Lakini bibi Jacinta alikuwa anamfahamisha Esther kwamba si mbali, basi itabidi tuweze kuenda kwa sababu sijui mbona basi Del hashiki simu. Basi alikuwa ni umbali mrefu sana mahali ambapo basi Del alikuwa anaishi na mahali ambapo wao walipokuwa wanatoka. Basi waliweza kutembea kwa muda mrefu sana bila kufika kwa sababu walikuwa hawana hata nauli ya kuweza kuitumia ili kuweza kufika kwa Del kwa haraka. Basi ikabidi waweze kutembea na walitembea kwa muda mrefu sana. Basi na baada ya kufika, kumbe ni ukweli basi Del alikuwa ni mgonjwa, ndio maana alikuwa hashiki simu za bibie Jacinta. Basi ikabidi waweze kumuingiza hadi upande wa ndani ili waweze kujua shida ni gani. Basi na mjengo wake ulikuwa ni mjengo mzuri sana kwa sababu ni mtu ambaye aliyekuwa amejipata. Basi baada ya kufika, Jacinta akaanza kumzingatia, lakini Esther akamchukua na kumpeleka upande wenyewe na kumfahamisha kwamba usisahau kwamba muda ambapo tulipotoka nyumbani basi hatukuaga na hatukusema mahali ambapo tunaenda, basi itabidi tuweze kurudi saa hii na haraka iwezekanavyo kwa sababu Mama God basi atakuwa ameanza kututafuta. Lakini bibie Jacinta anadai kwamba yeye hawezi muogopa Madam God kwa sababu Madam God basi pia ataelewa kwa sababu basi Del ni mgonjwa, basi ndio maana anataka amzingatie hadi muda ambapo basi atakapo hisi kwamba anaendelea vizuri. Lakini Esther yeye alikuwa anawaangalia tu kwa sababu ana neno. Bibi Jacinta anamkubali sana jamaa wetu Del, basi ikabidi aweze kumchukua kwa nguvu basi na kumrudisha. Lakini baada ya kufika kwa Madam God, basi Madam God ilibidi aweze kuwaadhibu kwa sababu walitoka bila kuaga. Lakini Bibi Esther alikuwa anadai kwamba makosa yote ni ya Bibi Jacinta, Jacinta ndo aliyemchukua na kumpeleka huko. Lakini Madam God aliwafahamisha kwamba nyinyi mliweza kufanya kosa kutoka hapa bila kusema, kwa sababu mimi huwa nawategemea na nyinyi ndio watu ambao huwa mnafanya kazi kwenye huu mgahawa, lakini mkitoka bila kusema kufanya kazi itakuwa basi si rahisi. Lakini Jacinta akaenda kuongea na bibi Esther na kumfahamisha kwamba yeye anamkubali sana Del, basi na anataka aweze kuwa na yeye kwenye mahusiano. Lakini Esther anaendelea kumfahamisha kwamba nyinyi ni watu wawili tofauti, basi ni hamwezi kuwa kwenye mahusiano hata ufanye kitu gani, kwa sababu nyinyi ni watu wawili ambao mko tofauti. Lakini ikabidi aweze kumkumbatia rafiki yake kwa sababu ni watu ambao wameshibana, basi na hawezi mkataa rafiki yake. Na siku ya leo tena basi Del alikuwa amekuja kwenye mgahawa, lakini alikuwa anaongea na bibie Esther siku ya leo na kumfahamisha kwamba yeye roho yake iko kwake, ingawaje bibie Jacinta anampenda, lakini yeye anampenda sana bibie Esther. Lakini Esther anajua kwamba basi bibie Jacinta ndio mtu ambaye anayempenda Del, basi ikabidi aweze kutoa mkono, lakini Jacinta alikuwa ameshasikia kila kitu, basi na akajijazia kwamba basi bibi Esther ameweza kumchukua mwanaume wake. Basi baada ya bibi Esther kumfuata upande wa nje na kujaribu kuongea na yeye, lakini bibi Jacinta alikuwa hataki kusikia kitu chochote kwa sababu anaamini kwamba basi bibi Esther ameweza kuchukua mwanaume ambaye yeye alikuwa amempenda wa kwanza, na bibi Esther ameweza kumchukua basi na ameweza kupendwa na yeye. Ikabidi aweze kumfuata hata jamaa wetu ambaye ni Del na kumuuliza kwa nini ameweza kumfanyia kitu kama hicho, kwa sababu alikuwa anampenda, lakini Del anadai kwamba yeye anampenda bibi Esther, basi na hampendi bibi Jacinta. Basi baada ya kuambiwa hivyo ikabidi aweze kuenda na kutaka kusikia kitu chochote. Basi na baada ya kuenda alienda kumfuata bibie Esther kwa sababu yeye alikuwa anampenda sana basi Del. Basi na baada ya kufika Madam God alikuwa anawauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa nini basi wamenuniana na kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi bibi Esther kila muda akijaribu kuongea na bibi Jacinta, lakini Jacinta hataki kitu chochote kutoka kwa bibi Esther. Basi na Esther hata akimfuata kwenda kujaribu kuongea na yeye, basi Jacinta anakataa na anadai kwamba mimi ndo mtu ambaye niliyempenda Del ni mtu wa kwanza, lakini ndo mtu ambaye niliyemchukulia mwanaume ambaye basi niliyekuwa nampenda, na ulikuwa unajua kwamba ulikuwa unafahamu vizuri kwamba nampenda sana Del, lakini umeamua kumchukua. Lakini Madam God alikuwa hajajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea, lakini siku ya leo ndo alikuja kugundua kwamba basi ugomvi wao ni kwa sababu ya mwanaume. Basi alikuwa anashangaa na kuwafahamisha kwamba hizo vitu ambazo zinazowafanya mgombane ni vitu ambazo ni za ujinga. Mfai kugombana kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume mwenyewe basi hakuna mtu ambaye ako na yeye, basi na wajali na ako na pesa zake, basi na ametulia peke yake huko kwenye maisha yake ya kifahari. Lakini nyinyi mnaanza kugombana kwa sababu ya mwanaume ambaye basi hayuko pamoja na nyinyi. Lakini bibi Jacinta alikuwa hataki kuelewa kitu chochote kwa sababu alikuwa anampenda sana Del. Basi wakaanza kukumbuka matukio yote mazuri ambayo basi walikuwa wanayapitia pamoja, kwa sababu walikuwa ni marafiki ambao basi walikuwa wanashibana, basi na walikuwa wamechukuliwa wote na Madam God, basi wakiwa bado watoto wadogo sana, basi na wakaanza kulelewa pamoja, basi hadi muda ambapo wamefika kwenye huu umri, basi walikuwa wanakaa pamoja kama sisters. Basi na tukio la kukorofishana kwa sababu ya mwanaume ni tukio ambalo basi si sahihi. Basi anakumbuka vile ambavyo basi alikuwa akiumwa bibi Esther, basi anamzingatia kwa kila hatua ambayo basi inatakikana bibi aweze kumzingatia. Basi baadaye bibi Jacinta akaona kwamba basi alikuwa amemkosea bibi Esther, kwa sababu bibi Esther alikuwa hajamkubali jamaa wetu Del, lakini ikabidi waweze kukaa chini na kuweza kuongea, kuweza kumaliza tofauti zao, basi na wakaweza kusameana. Basi na baada ya kusameana, basi bibi Esther sasa ikabidi pia aanze kumkataa jamaa wetu Del na kukataa kuwa karibu na ili wasiweze kukorofishana tena pamoja na bibie Jacinta. Basi Del alikuwa anajaribu kumwelekeza kwamba basi anampenda yeye na basi na hajawahi penda bibie Jacinta, lakini Esther alikuwa atamani kasirisha bibie Jacinta kwa sababu ni mtu ambaye basi wamekula shida pamoja, basi wamelelewa pamoja. Lakini bibie Esther pia anamkubali sana jamaa wetu Del, lakini ni kwa sababu ya rafiki yake ndio maana hataki kukua na Del. Basi na Del akaacha kukuja kuongea na bibie Jacinta ili aweze kuwaruhusu kwa pamoja, kwa sababu anampenda sana bibie Esther, basi na mpendi bibie Jacinta. Lakini Jacinta yeye alikuwa hataki bibie Esther pia aweze kukua karibu na jamaa wetu Del, lakini bado Madam God pia hakukuwa anatamani wasichana wake basi waweze kukorofisha kwa sababu ya mapenzi. Basi kabidi waweze kumweka jamaa wetu mbali na wao ili wasiweze kukorofishana. Lakini siku ya leo baada wakakuja kumwangalia bibie ambaye ni Jacinta na kumfahamisha kwamba basi anataka aweze kuwaruhusu basi waweze kukaa pamoja na bibie Esther kwa sababu anampenda sana bibi Esther. Lakini Jacinta alikuwa hataki kusikia kitu chochote na alikuwa hatamani kuelewa kitu chochote. Basi bibi Jacinta alikuwa amekasirika sana kwa sababu alikuwa anampenda sana Del, lakini Del akamkataa. Basi hadi akatupa bag ambalo alikuwa amelibeba, lakini kwenye hilo bag basi alikuwa na vitu zake zote ambazo basi zilizoanguka wakati ambapo basi walikuwa wanakosana. Lakini jamaa wetu kuna picha ambayo aliiona, basi na ilikuwa ni picha yake pamoja na bibie Jacinta, na kumbe bibie Jacinta pamoja na Del ni mtu na kakake bana. Kumbe basi jamaa wetu ambaye ni Del basi alitokaka nyumbani kwao basi akiwa ni kijana mdogo, basi na bibie Jacinta wakati ambapo basi alikuwa msichana mdogo, mamake akapoteza maisha, basi na akaweza kumpea hiyo picha ambayo alikuwa na kakake na akamfahamisha kwamba basi aweze kumtafuta kakake, basi na wakipatana waweze kuishi pamoja kwa sababu huyo ndo kakake. Basi Del alikuwa anamuuliza alitoanga hiyo picha wapi, kwa sababu hiyo ni picha yake basi akiwa kijana mdogo. Basi hapo wakaweza kugundua kwamba basi bibi Jacinta atakuwa ni mdogo wake ambaye walipoteananga kwa muda mrefu sana, kipindi ambacho basi Del pamoja na Jacinta walikuwa ni watoto wadogo. Basi na Del akaamua kutoka zake nyumbani na kwenda kutafuta maisha. Basi ikabidi waweze kuingia ndani ili waende kuongea vizuri. Basi na hapo ndo wakaweza kufahamishwa na Madam God kwamba basi aliweza kuchukua bibie Jacinta pamoja na Esther kipindi ambacho walikuwa ni watoto wadogo, kwa sababu bibi Jacinta basi wazazi wake wote walikuwa wamepoteza maisha pamoja na wazazi wa bibie Esther. Basi kabidi waweze kuwachukua na waweze kuwalea wote kwa pamoja kama watoto wake wa kuwazaa, kwa sababu basi wote walikuwa wana wazazi, basi na angewaachilia waweze kuishi peke yao. Basi hapo ndo Del akagundua kwamba basi Jacinta ni dada wake wa damu kabisa. Basi ni kitu ambacho basi alikuwa hajui, hata bibi Jacinta basi alikuwa hajui. Na je, wangekuwa wameshaingia kwenye mahusiano, basi jamaa wetu angekuwa amemkubali bibi Jacinta, basi na waingie kwenye mahusiano, ni kitu ambacho basi wangekuja kujutia. Basi ndio hapo Jacinta akagundua kwamba ni Mungu tu ndo ambaye basi aliyefanya basi wasiingie kwenye mahusiano. Basi kabidi bibi Esther aweze kumkumbatia kwa sababu bibi Jacinta alikuwa ameshaanza kulia kwa kuweza kumpata kakake. Basi na usisahau kwamba kakake ni mtu ambaye ako na pesa zake. Basi ilikuwa nafasi nzuri sana kwa wao jamaa wetu Del pamoja na Esther kuingia kwenye mahusiano rasmi, kwa sababu ameshagundua mtu ambaye basi alikuwa anawazuia basi ni dadake. Basi ikabidi wao waanze mahusiano yao rasmi. Basi na hapa alikuwa anamgawia bibie Esther kiss kwa sababu wameshakuwa kwenye mahusiano. Basi alikuwa anampea bibie kiss, lakini Jacinta basi alikuwa anawafuatilia kwa sababu huyo ni kakake pamoja na best friend wake. Basi na baadaye jamaa wetu basi baada ya kukua kwenye mahusiano pamoja na bibie Esther, basi akakuwa anaenda kwenye mgahawa kila mara kwenda kupatana na bibie, kwa Sababu sahii basi ni watu ambao hawafichi tena mahusiano yao, kwa sababu si bibie Jacinta basi ni dada yake. Basi na bibie Jacinta alikuwa anamchongonoa bibie Esther kwamba sasa uko kwenye mahusiano na kakangu, basi itabidi usiweze kunisahau na kumpea attention. Basi wakakuwa wanaenda kufanyiwa shopping pamoja na jamaa wetu Del, kwa sababu huyo ni mpenzi wake pamoja na dadake, na ni watu ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. Basi na bibi Jacinta alikuwa na vituko kama kawaida yake, hawezi ingia kwenye gari bila kakake kumfungulia mlango. Basi sasa hiyo walikuwa wanajaribu nguo ambazo basi walizonunuliwa na Del, kwa sababu sasa basi maisha ni ya pecha, kwa sababu wameshapatana na kakao ambaye basi alikuwa na pesa zake. Basi na bibie Esther pamoja na jamaa wetu Del, basi mahusiano yao yaliendelea kukua, kwa sababu basi bibie Jacinta basi alikuwa ameshawapea baraka zake. Basi na baadaye jamaa wetu hawakuachia hapo, wakaendelea na mahaba yao kama kawaida, lakini kila mahali ambapo basi walikuwa wanaenda hawezi mwacha bibie Jacinta, kwa sababu huyo ni dadake pamoja na best friend wake, ambaye huyo best friend wake basi ndio mpenzi wake. Basi na jamaa wetu basi akaweza kumuuliza bibie kama je atakubali kuolewa na yeye. Bibie basi ikabidi aweze kumuuliza rafiki yake, kwa sababu basi bibie Jacinta yeye ndio mtu ambaye basi amemsupport kwa kipindi chote ambacho basi walikuwa down. Basi na bibie akamuuliza unasubiria nini? Kubali, huyo ni kakangu bana na ni mtu ambaye amenyoroka. Basi ilikuwa tu ni makisi ndo ambazo basi zilikuwa zinaendelea, kwa sababu basi bibie ameweza kukubali kuolewa na jamaa wetu ambaye ni Dale. Basi na bibie Esther basi mahusiano yao yalikuwa ni yenye furaha sana, kwa sababu basi wanasapotiwa na mtu ambaye basi ni michanuko vibaya sana. Basi mahusiano yao yakaendelea kukua, basi na baadaye wakakuja kuoana. Basi na baada ya kuoana bibi akakuja kuzaa watoto wengi mchele mchele. Basi na mahusiano yao yakaendelea kukua yenye furaha. Basi na bibie pia hawakukuwa anamwacha kila mahali, kwa sababu basi ilikuwa ni mtu ambaye basi alikuwa anawasapoti sana kwa kila kipindi. Basi na wakaendelea kuendelea na michezo ya hapa na pale, kwa sababu ni watu ambao wanategemea kuoana muda si mrefu. Basi na hapo hapo maandishi yakapita, na huo ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo wetu. Basi usisahau kuacha comment yako, usisahau kushare, kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.